Haleluya! Ninakusalimu katika jina Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, pale ulipo mtazamaji wangu, na anapenda kabla siendelea, nataka nikukaribishe kwenye channel nzuri sana pekee ya baraka sana ya Divine Bread, na hiyo ni channel ambayo malengo yake hasa ni kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, kufundisha neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya maombezi ya kuombea watu mbalimbali. Napomalizia ujumbe kila wakati nakuwa na kuombea, lakini pia unaweza kunitafuta kwa ajili ya ushauri mbalimbali. Pale mwishoni nitakupatia namba zangu za simu, hizo utatafuta wakati wote ule, hata baada ya kipindi. Hivyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi ni mtumishi wa Bwana, naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge. Narudia, mimi ni mtumishi wa Bwana, naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge, na namba zangu za mawasiliano nitakupatia pale baadaye. Na ujumbe ambao leo ambao Mungu amenipa ili tuweze kushirikiana siku leo ni juu ya upendo wa Mungu. Haleluya, upendo wa Mungu. Hivyo kabla sijakusomea neno la Mungu, naomba unifuatishe maneno haya pale ulipo. Sema maneno haya, sema: lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninamjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninamjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen, haleluya. Basi naomba uchukue Biblia yako tuende pamoja na mimi katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 3. Injili ya Yohana mlango ule wa 3 kuanzia ule mstari wa 16. Injili ya Yohana mlango ule wa 3 kuanzia ule mstari wa 16, na ubiri juu ya upendo wa Mungu. Na Mungu anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na mstari wa 18 anasema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi, asimwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa pale ulipo, kama siendelea, naomba nikuombee. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo kwa ajili ya neno la uzima ambalo Mungu amenipa wakati kama huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye yuko pale amejiandaa ili Mungu tuweze kushiriki katika kipindi cha pekee cha siku leo. Mungu, ninaomba bariki neno hili, bariki mmoja anayekusikia mfalme mbinguni siku leo, achilia neema na upako wa Roho Mtakatifu umhudumie kila mmoja kwa jina Yesu Kristo aliye hai, pale uliposema amen. Haleluya. Nahubiri juu ya upendo wa Mungu. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, yuko Mungu ambaye anakupenda. Mungu wetu amejaa upendo sana, na ni Mungu ambaye ni mwenye upendo. Nataka nikwambie hata hapo ulipo anakupenda. Inawezekana toka masaa yaliyopita hakuna mtu ambaye amekwambia unapendwa. Nataka nikwambie leo yuko Mungu ambaye anakupenda, na Mungu ambaye anakupenda anakuwazia mema. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Usizimie moyo wako, usiwaze vibaya. Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anakupenda. Nimesoma katika hii Yohana 3:16, narudia, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Haleluya! Mungu anakupenda, na kwa kuwa Mungu anakupenda, unajua hataki uangamie. Kwa kuwa Mungu anakupenda, anakuwazia mema.
Hata ukiangalia tena nikwambie, ukiona yako mambo mengi ambayo Mungu anakutendea ni kwa sababu ya upendo wake, si kwa sababu ya kwamba wewe ni mwenye haki, si kwa sababu ya kwamba sisi ni watakatifu sana, si kwa sababu tumetenda mema mengi mbele za uso wake. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu ya upendo wa Mungu uko hivyo ulivyo, niko nilivyo leo, na kwa kuwa ananipenda, anakupenda, anataka anene nasi kwa habari ya upendo wake. Haleluya! Nasikiza. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa nini Mungu anamtoa mwanawe Yesu Kristo? Ni kwa sababu ya upendo wake. Kama asingetupenda asingemtoa mwanawe. Na anasema kwamba anamtoa mwanawe ili sisi tusipotee. Kwa Mungu anatupenda, hataki upotee. Haleluya! Hataki upotee baba, hataki upotee mama, hataki upotee binti, hataki upotee kijana, kwa kuwa anakupenda. Na nakwambia leo upendo wa Mungu unamsukuma kumtoa mwana Yesu Kristo kwa ajili yetu. Haleluya! Anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Amen. Mungu hapendi tupotee. Kwa kuwa hapendi tupotee, anamtoa mwana Yesu Kristo. Naomba uelewe, mawazo Mungu anatamani sana asipotee yote yule. Na wewe unanisikiza leo, unanitazama katika channel hii, naomba uelewe Mungu hapendi upotee. Na anasema kwa sababu ya upendo huo amemtoa mwana Yesu Kristo kwa ajili yetu ili tusipotee. Amen. Mawazo ya Mungu ni mazuri juu yako. Hapendi upotee. Anataka tuwe salama. Anataka tusiangamie. Nataka nikwambie, kama unawaza kwamba mpendwa hayuko anayekupenda, yuko Mungu ambaye anakupenda, na kwa sababu ya upendo huo umemsukuma akamtoa Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili yetu na akazaliwa kama mwanadamu kwa ajili ya kutukomboa. Anasema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Haleluya! Huo ni upendo wa Mungu. Naomba uone yuko Mungu anayekupenda hapo ulipo. Mungu anakupenda sana. Anamtoa mwana Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ili tufanyeje? Anasema ili kila mwaminie asipotee. Kwa bila kumwamini Yesu Kristo ina maana tumepotea. Na kwa kuwa Mungu mwenye upendo anatujali, hapendi yote apotee. Na kwa kuwa hapendi yote apotee, ndio maana akamtoa mwana pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asipotee. Huyu Mungu hana upendeleo. Ona, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa ili tusipotee ni kumkubali Yesu Kristo. Ili tusipotee ni kumwamini Yesu Kristo. Ili tusipotee wewe baba, usipotee mama, usipotee mpendwa, usipotee, mwamini Yesu Kristo. Ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili tusipotee. Anamtoa mwana Yesu Kristo ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba uone Mungu anakupenda, anakuwazia mema, sio jambo rahisi. Yaani anatoa mwanawe pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu. Wote mnajua jinsi Kristo alivyokuja hapa duniani. Ukisoma katika Mathayo 1:21, wakati malaika wa Mungu anaongea na yule Yusufu, anasema Yusufu, usiogope kumchukua mchumba wako, mkeo mtarajiwa Mariamu, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Mtakatifu. Nasema naye atazaa mwana, utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu. Yesu ndiye Mwokozi. Kwa namna gani Mungu amemtoa Yesu Kristo ili tuokolewe, tusipotee? Narudia mstari wa 16, mpendwa wewe ulioungana nami katika habari njema hii katika channel ya Divine Bread hivi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Mungu anataka tuwe na uzima wa milele, tusipotee. Na mstari wa 17 anasema hivi, anaendelea, anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo kwa kuwa anatupenda, hapendi tufike kwenye hukumu. Kwa kuwa anatupenda, hapendi tuangamie.
Kwa kuwa anatupenda, anatuwazia mema, kwa kuwa yeye ndiye ambaye ametuumba. Nataka nikwambie, unaposoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo anatupenda. Ona, yuko Mungu ambaye anakuwazia mema, yuko Mungu ambaye anakupenda na anamtoa Mwana Yesu Kristo. Kinachomsukuma ni upendo. Upendo wa Mungu una nguvu sana. Upendo wa Mungu ni wa thamani sana. Upendo wa Mungu amewaza kwa ajili ya wanadamu, hatamani yeyote apotee. Haleluya! Leo ulioungana leo, naomba nikukumbushe hilo jambo uelewe. Mungu hapendi yeyote apotee, anatamani kila mmoja aweze kuokolewa. Haleluya! Hapendi mwanadamu yote ahukumiwe, anatamani tuokolewe, anatamani tuipate neema ya Bwana, anatamani tufikie hiyo pendo, anatamani tufaidike na upendo wake. Ndio maana mstari wa 17 unasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya! Mungu anakupenda, anakuwazia mema, hataki hukumiwe, anataka tuokolewe. Tuokolewe kutoka wapi? Nataka nikwambie ni upendo wa Mungu kumtuma Mwana Yesu Kristo ili yeye tukimwamini tuweze kuokolewa, tuokolewe kutoka kwenye utumwa wa dhambi na Ibilisi. Na anaweza kutuokoa ni Yesu Kristo. Na anaweza kutoa pale. Inawezekana uko pale unanisikiliza mpendwa, kuna mateso unapitia, kuna mambo yanakusonga, yanakuumiza, yanakuonea, unateseka, yanakujeruhi. Nataka nikwambie leo, awezaye kukuokoa, awezaye kukutoa katika mateso ulionayo, katika vita ulionayo, katika maisha unayoteseka na kusumbuka, katika minyororo ulionayo ni Yesu. Ndio maana Mungu amemtuma Mwana Yesu Kristo, amesukuma na upendo, na Kristo anapomwamini anatuokoa kutoka minyororo ya adui shetani, anatuokoa kutoka minyororo ya dhambi na utumwa wa dhambi. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu ameichagua ya kumwokoa mwanadamu. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu amechagua ya kutuokoa mpendwa, ni kupitia Bwana Yesu Kristo. Na kinachomsukuma ni upendo. Usikaniambia ni Mungu anipende. Nataka nikwambie Mungu anakupenda na amemtoa Mwana Yesu kwa kila mmoja. Mungu hana upendeleo, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee. Kila mwaminie Mungu ana upendeleo. Pale ulipo useme kwamba umekataliwa. Inawezekana unaona kana kwamba watu wanakuchukia, unajiona kana kwamba wewe si wa maana, umejihesabu mwenyewe vibaya, umejikatia tamaa. Lakini sikia neno la Bwana leo, yuko Mungu ambaye amekuwazia mema, yuko Mungu ambaye anajua hata hali unayopitia. Usikate tamaa, upendo wa Bwana umefunuliwa kwako na kwangu leo, kwa watu wote. Mungu ana upendo ulimwengu. Haleluya! Mungu anakupenda wewe. Naona wengine mmevunjika, umekata tamaa, mwingine afikiria kwamba ujiue ukatishe maisha yako. Unaona mambo ni mabaya yanakusonga, umekata tamaa. Sikia sauti ya Bwana leo, Mungu ananena na wewe juu ya upendo wake, anakupenda. Usivunjike moyo, Mungu anakupenda. Haleluya! Anakuwazia mema, anakujali, ni mwaminifu, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Anakupenda, anakuwazia mema, anakujali, anahusika na wewe. Haleluya! Narudia mstari wa 17, anasema hivi maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie, kwa kuwa Mungu anatupenda, hataki tuhukumiwe, hataki hukumiwe, hataki tuwe kwenye hukumu. Na anasema yeye anayemwamini Bwana Yesu Kristo huyo hahukumiwi. Analikubali pendo la Bwana, anamkubali Bwana. Nataka nikwambie, watu watahukumiwa kwenda jehanamu kwa sababu wamekataa pendo la Bwana, lakini Mungu anayekupenda hataki hukumiwe. Sikia siku leo, uko mtu ambaye bado hujaokolewa, bado hujampatia Kristo maisha yako, ona pendo la Bwana lipo kwa ajili yako. Au mateso kuteseka, Yesu anajua, Mungu anajua, na amekuletea msaada. Ukimkubali Kristo kumwamini kabisa, huhukumiwi. Haleluya!
Unapokea msamaha, unahesabiwa mwana wa Mungu, unaingia kwenye familia ya Mungu. Haleluya! Unajua katika Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea, waliomwamini, aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nataka nikwambie, Yesu amekuja, Mungu amemtuma mwanae ili ukimwamini, ukimkubali unafanyika mwana wa Mungu. Na anasema kwamba ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Ikubali pendo la Mungu leo. Mungu hataki ukose uzima wa milele. Mungu anataka tukae naye milele. Na hakuna njia nyingine ni kukulipokea na kulikubali pendo la Mungu lililothibitishwa katika Yesu Kristo mwanaye aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nami nakuambia leo mpendwa, wewe mtazamaji wangu, Mungu ananena na wewe juu ya pendo la Bwana. Uko pale umevunjika moyo, juu kwa Mungu anakupenda ili wewe usipotee. Ndio maana Mungu pendo lake likamsukuma ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Haleluya! Kubali pendo la Mungu leo. Pendo la Mungu ni wa ajabu sana. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi uko mjini, uko vijijini, haijalishi uko mashambani, hapo hapo ulipo, naomba uelewe Mungu anakupenda. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umekosa namna gani, hamna jinsi ambayo Mungu anaweza akakuvuta kwake, akatuvuta kwake, ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee, akamtoa ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Katika Kristo tuna uzima wa milele. Tunapolikubali pendo hilo katika Kristo na masamaha ya dhambi zetu. Katika Yesu Kristo kuna kuwekwa huru mpendwa, na Mungu atakuweka huru kabisa kupitia mwana Yesu Kristo. Nikubali pendo la Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Watu wanaishi wanavunjika moyo kana kwamba Mungu hayupo. Hapana, yuko Mungu. Hata kama unaona kama kuna mambo yanaonekana magumu sana, unaona kesho yako ni ngumu, hujui itakuwaje, nisikilize mpendwa, yuko Mungu anakuwazia mema, anakupenda, ana mawazo mazuri juu yako, na njia ya kufaidika na Bwana ni wewe ulikubali pendo lake. Namna gani? Kwa kumkubali Mwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi maisha yako. Maana amesema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Mkubali Mungu, kubali pendo la Mungu siku leo. Ndugu mpendwa, nisikiza pale ulipo, nikubali pendo la Mungu, na Mungu anakuwazia mema, anakupenda na kujali. Ni wa pekee sana. Huu mstari wa 18 unasema amwaminie yeye hahukumiwi. Amen. Hahukumiwi. Ni jambo la pekee sana. Asiyeamini amekwisha hukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yaani yule mtu ambaye anakataa pendo la Mungu ni hukumu. Kwa nini hukumiwe? Kwa sababu amekataa pendo la Mungu. Kwa nataka nikwambie mpendwa, wakati bado uko hai, wakati bado unaishi, hii ni fursa pekee katika maisha yako. Kama kuna fursa ya kuitumia katika uhai wako mwanadamu, ni kulikubali pendo la Mungu kabla hujaondoka katika maisha yako. Na wewe uliyeokoka, na wewe uliyeamini, na wewe uliyemkubali Kristo, mshikilie Bwana. Dumu katika pendo hilo. Mpendwa, dumu katika pendo hilo. Na wewe ambaye bado hujaokoka, nataka nikwambie fursa, jambo la pekee kubwa kuliko yote katika uhai wako ni hili: kubali pendo la Mungu. Kumbatia pendo la Mungu. Haleluya! Ukisoma katika Ufunuo 3:20, Yesu anasema, tazama nasema mlangoni nabisha, ili mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Haleluya! Anasema nitakuwa pamoja naye na pamoja na Yesu. Sikiliza, huyu Mungu mwenye upendo anabisha leo. Pendo la Mungu linakuja kwako leo. Fungua mlango, kubali pendo la Mungu, kubali Mungu siku leo. Fungua moyo wako mpendwa, yeye anataka awe pamoja na wewe. Mungu ni pendo, apenda watu. Napenda kuna wimbo nasema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Nasema nalipotea, nalikuwa dhambini, lakini bado pendo la Bwana, oh, Mungu akanifikia kwa pendo lake. Nasema yani, sikilizeni, furaha yangu ni hii kwamba Mungu ni pendo. Nataka niambie Bwana, furaha iliyo kubwa katika maisha chini ya jua, juu kwa Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, aliyetuumba yeye ni upendo, anatupenda na kuwazia mema.
Kubali pendo la Mungu leo. Fungua moyo wako. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda. Hiyo ni fursa pekee katika maisha yako. Kabisa kabisa, huwezi ukalinganisha na kitu chochote kile. Amemtoa mwana wake pekee Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anatupenda, ili mtu amwaminie asipotee. Asipotee. Ukimwamini upotee, asiamini amehukumiwa na hukumu ya Mungu inamsubiri. Lakini leo nataka nikwambie, ukimkubali Kristo leo atafanyika Bwana Mwokozi maisha yako, na wewe hautahukumiwa. Nataka nikwambie utabarikiwa hata uzima wa milele. Haleluya! Kubali pendo la Mungu leo. Nikubali pendo la Mungu anayekuwazia mema. Nataka nikwambie Mungu anakuwazia mema na kupenda. Na ni Mungu aliye mkuu sana na kujali sana. Tumia pendo la Mungu katika maisha yako. Ona yuko Mungu anayekupenda. Najua katika maisha haya yako mengine yatuvunje moyo, sauti zingine za kupigia kelele kana kwamba tumejitokeza tu. Hayuko Mungu anahusika na sisi, yuko Mungu kabisa anahusika na wewe na anakujali, anakuwazia mema, anakupenda, anakujali. Haleluya! Yeye ni mwaminifu kwa maisha yetu. Hebu sikia leo, fungua moyo wako mpendwa, kubali pendo la Mungu. Mungu ni mwaminifu na anatujali sana. Narudia mstari ni wa pekee sana. Naurudia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Haleluya! Kabila za watu, mataifa ya watu, mtu mmoja mmoja, wakubwa kwa wadogo, matajiri na maskini, wasomi na hawajasoma, wanaishi mijini na vijijini, watu wa lugha na rangi mbalimbali, ulimwengu wote Bwana anatupenda, anataka tumfikie yeye. Haleluya! Anataka tuokolewe. Nasikiza uliokoka, dumu katika wokovu. Mungu anakupenda, unalala, yeye anakulinda, unaamka, yuko pamoja na wewe. Wewe uliye bado kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi maisha yako, amua leo nikubali pendo la Mungu. Haleluya. Kabla sijamaliza, nataka niombe. Nasema Bishop Israel, natamani uniombee nipokee pendo la Mungu leo bure bure bure, hatulipi. Wewe ni kumwamini Kristo na pokea pendo la Mungu. Uko pale unasema kabisa, mimi sijaokoka, mimi ni mwenye dhambi, namhitaji Yesu Kristo aniokoe. Uko pale kwa imani kabisa, ukimaanisha kutoka kwenye moyo wako, naamini Mungu atakutendea jambo la muujiza. Nifuatishe maneno hayo kwa imani. Sema, Ee Yesu Kristo, asante kwa pendo lako Mungu. Nami nimesikia neno lako katika mahubiri haya. Nafungua moyo wangu na kupokea Kristo Bwana Mwokozi maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, nitakase kwa damu yako. Karibu maishani mwangu. Kuanzia leo utawale maisha yangu, uiongoze maisha yangu hata uzima milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Haleluya. Hongera kwa kupokea wokovu. Hongera kwa kupokea Yesu Kristo. Nataka nikwambie, nakukaribisha sana siku zote ili udumu katika Yesu Kristo. Na kama uko mbali, tafuta kanisa la wokovu uweze kujiunga pale, usali, umtumikie Mungu katika maisha hapa duniani. Haleluya. Na kama simaliza, inawezekana una shida zako unapitia wakati kama huu, na mimi nataka nikuombee kwa imani. Mwamini Mungu, na Mungu ni mwaminifu, anaponya. Haleluya. Pale ulipo, kama unaumwa kichwa, unaumwa tumbo, unaumwa mgongo, hebu weka mkono wako kichwani pako, nataka nikuombee. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo ali hai, ninaomba neema yako ya uponyaji itembee juu ya watu wako. Wale wanaumwa pale walipo, Bwana amechukua hatua ya imani, wameweka mikono yao juu ya vichwa vyao. Ninawaombea sasa hivi, achia uponyaji wako mfalme wa mbinguni. Neema Mungu iguse maisha yao, kila vifungo vya magonjwa toka juu yao, vifungo vya ibilisi toka juu yao, maumivu ya kila na Mungu nayavunje leo. Mungu mwenye upendo, achilia upendo wako juu yao Bwana, beba mizigo ya magonjwa na vifungo vya kila aina kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliyepokea uponyaji wako na ushindi.
Asante Mungu kwa uponyaji. Ninaombea wale ambao wanaofanya biashara, naombea biashara zao, kazi zao, naziombea upenyo kwenye biashara zao, upenyo kwenye familia zao, upenyo ninaombea kuinuliwa kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, wafugaji, wakulima ninawaombea, Bwana wavuvi ninawaombea, kila mmoja ninamwombea kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kumesikia maombi haya, nimeomba na kuamini, na pale uliposema amen. Haleluya. Sasa nataka kwa dakika chache mabaki, nataka nikupatie mawasiliano yangu. Napatikana hii namba naitumia kwa WhatsApp. Ni 0754 84 59 69. Narudia namba yangu ya simu ambayo pia unaweza kunipigia au kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Kama una swali, unahitaji ushauri wakati wote ule, ni 0754 84 59 69. Narudia 0754 84 59 69. Hiyo ni namba yangu ambayo inapatikana kwa WhatsApp kwa mawasiliano mbalimbali. Ukitaka ushauri, ukitaka kunipigia simu nipigie, na ukitaka kutoa sadaka, toa sadaka kwa namba hiyo, na Bwana atakubariki, maana Mungu ni mwaminifu. Ubarikiwe sana kwa kushiriki channel hii ya Divine Bread ambayo ni ya baraka katika maisha yetu. Ubarikiwe sana, amen.